Clement Mzize kwangu mimi he was superb leo. Alikuwa anatokea left lakini amefunga magoli mawili ambayo yani goli la kwanza unaenda kuombea mkopo benki, unajua eh? Unaenda kuombea mkopo benki goli la kwanza, kwa sababu ukitazama the technique, uwezo wake wa kugenerate power, ameshoot ni kama mpira ulikuwa unapotea, yule golikipa wa TP ni mrefu kweli kweli, lakini hakuwa na chance yoyote ya kwenda kusave ule mpira, na ni moment ambao wananchi walikuwa wanahitaji hilo goli. Yani kwa vyovyote vile wananchi walikuwa wanataka hilo goli kwa sababu tayari wako nyuma goli 1-0. Mkwaju umekaa na ni mkwaju ambao umeenda kuwavuruga zaidi kichwani TP Mazembe, lakini pia umeenda kuwaongezea confidence wananchi, so ilikuwa ni goli muhimu sana. Lakini mimi binafsi ukiniuliza mcheza goli lipi lilikuwa ni kali zaidi, my friend, goli la pili la Mzize, sijui ndo goli la tatu. Yani movement aliyoifanya Mzize kwenye box, uwezo aliotumia kuchip ule mpira kwenda far post, my friend, si kila mshambuliaji anafanya hivyo vitu. Yani si kila mshambuliaji anafanya hivyo vitu. Yani goli ilikuwa ni gumu sana sana sana, unambiti defender, unambiti goalkeeper na mpira unaenda kwa staili ndogo ndogo kwenda kuingia. I say unatakiwa kuwa hatari. Mimi goli la pili kwangu mimi ni goli zuri sana kwa Clement Mzize kuliko la kwanza. Wengi watasifia la kwanza kwa sababu ilikuwa ni screamer, unajua umepiga kutoka mbali, lakini goli la pili ambalo ni la tatu la Yanga, the technique, the finish, the movement, hatari sana. So guys, ndo kama hivyo, wananchi wamefanikiwa kushinda na tunasubiri sasa game ya baadaye, tunasubiri game ya baadaye kati ya MC Alger na Omdurman tuweze kujua ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea, and of course ni wananchi wengi watakuwa wanaombea MC Alger, sio US, MC Alger wapate matokeo mabaya, kwamba Omdurman wakishinda wafikishe point 12 ili Yanga sasa waanze kupambana na huyu MC Alger. Kwa hiyo tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitakuwa kinatokea. Mwijaku, finally wananchi wamepata ushindi wao wa kwanza ndani ya kundi lao, maana kundi limekuwa gumu kweli kweli. TP Mazembe amekula stuli, au sio? Amekula chuma 3-1. Wananchi wamefanya comeback ya kibabe. Stephane Aziz Ki na Clement Mzize wakifanya mauaji kweli kweli kwa Mkapa. Ni sherehe kweli kweli kwa wananchi, wanatamba sana, au sio? Super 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 performance kutoka kwa wananchi na hususa kipindi cha pili. Tutakwenda kuitazama mechi kiufundi zaidi, ni maeneo gani ambayo Yanga wamefanikiwa mpaka kupata ushindi wa mabao 3-1, ni wachezaji gani ambao wameperform katika level ya juu kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa TP Mazembe ni kitu gani ambacho kimewaangusha, ipi nafasi ya Yanga kusonga mbele kwenye hili kundi. Lakini pia tuna mambo mengi sana kuhusiana na tetesi, au sio? Tetesi za usajili, tetesi za usajili tuko nazo za kutosha. Yanga tuna tetesi zenu, lakini pia Simba tuna tetesi zenu. Aishi Manula na Singida, nini kinaendelea? Hiyo yote tutawajuza hapa Insta Live. E bana, lakini pia nawapa nafasi ya kutuma maoni yenu, mniambie game mmeiona vipi, man of the match kwa upande wenu ni nani, kila kitu. Yani hapa ni mwendo wa kupiga story, cha msingi uwe na bando la kutosha. E bana, wananchi hawashikiki, wamejipata wananchi. Super performance second half ni kama waliuchukua mchezo, ile tunasema heavy metal football imekuja kuonekana zaidi second half, kwa sababu first half ni game ambayo TP Mazembe walikuwa wana nidhamu sana, walikuwa na nidhamu sana, na Yanga wamestruggle kupata space za kuweza kupenetrate na kufanya vitu vyao vitokee. Lakini second half ni kama TP Mazembe walitaka kujilipua dakika 15 za kwanza ili wapate bao la pili na warudi nyuma pale pale. Yanga wakatumia hiyo nafasi kuscore magoli mawili ya chap na kumaliza mchezo. Brilliant kiukweli, yani ukitazama game plan ya Yanga ilikuwa on point. Ukitazama wachezaji leo wamejitoa, kila mchezaji ulikuwa unaona jasho linamtoka. Kuna wachezaji ambao wameanza low kabisa. Stephane Aziz Ki dakika 15 za kwanza alikuwa anapoteza mipira mingi sana, hakuwa na ile composure ambayo inahitajika. Clement Mzize dakika 15 za kwanza naye alikuwa anapoteza sana mipira, lakini baadaye baada ya kufunga goli akaingia mchezoni mpaka dakika ya mwisho alikuwa superb kweli kweli.
Khalid Aucho first half ni kama alikuwa anaacha magap makubwa sana katikati kwa Zemanga Soze, lakini second half ni kama akaibulu ile midfield yote akaishika, afu akasema hii midfield ni ya kwangu mimi, mpaka alipokuja kutoka. So he was superb kwa kweli. Ibrahim Bacca kwenye eneo la defense brilliant, lakini tutakuja kuzungumzia makosa ya Chadrack Boka ambayo yamekuwa na mwendelezo. Tutakuja pia kuzungumzia performance ya Kibwana Shomari dhidi ya Kabwiti. Unajua ilikuwa ni battle ya wafupi FC, au sio? Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Lakini pia TP Mazembe nilichokiona wana timu nzuri, lakini wachezaji wao wengi sana ni vijana, wana umri mdogo sana. Angalia kina Cheick Fofana miaka 20. Samuel Zemanga Soze ambaye ndo kaka mkuu kwenye kikosi umri kidogo umesogea, lakini Ngalamulume pia naye bado mdogo, umri wake sio mkubwa sana, lakini pia ukiangalia wachezaji akina Kabwiti umri wao bado ni mdogo, you see. So ni kikosi ambacho kinahitaji muda zaidi, kwa sababu wamekuwa wanauza wachezaji wengi sana na walikuwa na bani ya kutosajili. Kwa hiyo yani amekuwa ni matatizo juu ya matatizo, lakini ukitazama ni timu ambayo iko well coached, yani unaona Ndiaye ameitengeneza ile timu, anaweza kupasi mpira jinsi ambavyo anasambaza mipira pembeni kwa Kabwiti, lakini pia fullback ambaye amesababisha penalty, kwa maana fullback namba 2 jinsi ambavyo ana overlap, lakini pia anamwacha winga wake kuja kuongeza idadi ya viungo katikati ya uwanja kutengeneza midfield box. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo iko well coached kweli kweli, lakini kinachowaangusha ni experience. Yani wana vijana wengi ambao haya mashindano kwao ni magumu, yani ni mazito kweli kweli. Unakutana na wachezaji kama kina Pacome tayari wako mature, tunazungumza 27 miaka sijui kuelekea 28, unazungumza kina Stephane Aziz Ki 28, unazungumza kina Khalid Aucho 30 plus, unazungumzia watu kama kina Ibrahim Bacca tunazungumzia 25. You see, yani ni wachezaji ambao tayari wame mature, wamecheza mechi nyingi ambazo tunasema ziko competitive. Kwa hiyo wanajua pressure ambayo inahitajika na muda ambao wanahitaji kufanya maamuzi wanafanya kwa usahihi. Kwa hiyo ni tofauti na TP Mazembe. Unaona kuna baadhi ya nyakati walikuwa wanapoteza umakini. Kuna muda mchezaji inabidi apasi mpira, anajaribu kushoot, kuna muda inabidi ashoot, ana pass, poor decision making. Lakini pia lazima tukubali kwamba hawakuwa na bahati leo, kwa sababu wamegongesha mwamba nadhani mara mbili, you see, ikiwemo first half, lakini pia kuna chance moja ambayo Bacca alirudisha mpira, ilikuwa ni back pass. Diarra akapambana nao mpira almanusura uingie ndani katika moment ambazo ni siku yako, yani una bahati ule mpira easily unaingia ndani kweli kweli, lakini hizo moment zote zimewakataa. Ni moment moja tu ya penalty ambayo imewakubali na wamepata goli. Brilliant penalty kutoka kwa golikipa wao, very composed, pamoja na urefu wake wote kumbiti Djigui Diarra ambaye tuliona na save penalty sijui dhidi ya MC USM Alger kwenye mechi ya fainali away mbele ya mashabiki 60,000, sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo pamoja na atmosphere iliyokuwepo kwa Mkapa, unajua una step up, unaenda kupiga penalty yenye pressure kama ile, tunasema ni nail beating, nail beating, yani ni msumari wa moto, penalty ambayo ya pressure, kwa sababu ukikosa mechi ndo ushaimaliza. Lakini ame step up, amepiga penalty vizuri sana. First half amefanya saves zaidi ya nne ambazo zimeendelea kuwaweka mchezoni TP Mazembe. So brilliant performance kutoka kwake golikipa Kabwiti, moja kati ya vijana. Kuna muda first half ni kama aliwauliza maswali Kibwana Shomari, lakini pia tunamzungumzia Dickson Job. Kuna muda amemwambia we Kibwana njoo na kuacha hapo, and then Job naye akaja na kuacha hapo, and then inatembea. Lakini pia ukiangalia hata goli la kwanza jinsi ambavyo goli la TP Mazembe jinsi ambavyo limetengenezwa, pasi imepigwa kwenye channel akaenda kupiga cross ndefu kwenye boxi ndio akaenda kumkuta beki ambaye amekuja kufanyiwa foul na Chadrack Boka na penalty ikawa imepatikana. So kwa umri wake na kwa kile ambacho amekifanya Kabwiti huwezi kumlaumu, bado anaendelea kukua na grow up. I think physically inabidi aongeze zaidi kwa sababu mpira wa Afrika unahitaji nguvu zaidi. Kwa hiyo hivyo vitu akivifanyia kazi atafanikiwa zaidi. My goodness me, Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua. Unajua huwa nawaambia kwamba Amerika ya Kusini kuna matunda yanaitwa kungumanga. Kungumanga nadhani hata huku bara yapo Tanzania, watu ambao watakuwa wanajua Tunda linaitwa kungumanga, wataniambia. Lile tunda ukilikata ndani hivi kuna nyuzi zimepita, nyuzi nyingi sana zimejikunja, zimepita pita. Zile nyuzi huwa tunaziita Marisco jeans kitaalamu. Sasa Marisco jeans ni zile nyuzi ambazo zimejikunja. Sasa ukitaka kuona chenga za Pacome Zouzoua katikati ya msitu, jinsi ambavyo anawachukua wanne watano afu anawalaza, brilliant. Yani ni Marisco jeans, yani ni zile nyuzi ambazo zimepita kwenye kungumanga. You see, jamaa anajua mpira. Pacome anajua mpira sana, na anaweza asiassist, anaweza asifunge, lakini tazama position awareness yake ilivyokuwa leo. Mwalimu leo alikuwa anahitaji fluidity. Nikisema fluidity ni wachezaji kuwa wana shift nafasi. Kuna muda unamuona Pacome anashuka kwenye deeper positions, deep positions, kwa maana ya eneo la zoni ya 8, zoni ya 11, eneo ambalo Khalid Aucho alikuwepo kama namba 6. Unamuona Pacome ameshuka anaungana na Aucho, anatengeneza idadi ya namba 6 wawili. And then Mudathiri anasogea kwenye position ya namba 10 kwa maana ya zoni ya 14. Stephane Aziz Ki anarudi upande wa Pacome Zouzoua kwa maana ya kulia. Wakati huo unamuona mtu kama Prince Dube muda wote ana roam, ana roam, ana roam eneo lote la mbele. Ni fluidity ambayo ilikuwa inajaribu ku unlock defense ya TP Mazembe ambayo first half ilikuwa compact kweli kweli. Kwa hiyo ile fluidity ya Pacome, yani unajua alikuwa anaitendea kazi, na ni kwa sababu by nature Pacome Zouzoua ni central attacking midfielder. Akiwa ASEC msimu wake wa kwanza baada ya Azizi kuondoka alikuwa anacheza zaidi as a left sided 8, tunasema left sided attacking midfielder. Kwa hiyo ukimweka kwenye yale maeneo anafanya vitu kweli kweli, yani miguu yake ana uwezo wa kudribble mpira tunasema kwa degree 95, yani kwamba wewe kama ni beki au ni kiungo Ngalamulume sijui Soze, yani unaona kama huu mpira mbona mimi naufikia huu, lakini ukipeleka mpira, ukipeleka mguu tayari Pacome ametembea my friend, kwa sababu ana uwezo wa kudribble kwa degree 95. Degree 95 mpira tayari uko kwenye himaya yako, ukizidisha tu pale 95 mpinzani anaweza akafikia akauchukua. Lakini Pacome unaona jinsi ambavyo anatembea na mpira, anakuja wa kwanza, anakuja wa pili, anakuja wa tatu, so unakuta tayari amechukua kijiji. Kitendo cha kuwachukua wachezaji wanne yeye mwenyewe akawalaza pale, tayari kuna mianya imetengenezwa ambayo inakuja kutumika kwa Dube, inakuja kutumika na Mzize, inakuja kutumika na Stephane Aziz Ki. Ndivyo ambavyo unakuwa unahitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kuprogress mpira kwenye tight areas na kufanya vitu vitokee kwa watu wengine. You see, so Pacome ni another level my friend, ni another level, na anajua mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu, so lazima anunue mkataba mpya, na hichi ndicho ambacho anaweza kufanya kwenye moment ambazo wananchi wanamhitaji. You see, brilliant performance kutoka kwake Pacome Zouzoua. Finally leo nimeanza kumuona Stephane Aziz Ki wa msimu uliopita. Finally second half kabla hajatoka nimemuona Stephane Aziz Ki. First half sikuwa impressed na Stephane Aziz Ki kwa sababu muda mwingi alikuwa anapoteza mipira. Yes, ni moment moja ambayo alijaribu kudribble kwenye box akatoka wawili, goalkeeper akatoka akaucheza mpira, lakini matukio mengi sana ya Stephane Aziz Ki first half kwangu mimi hayakuwa mazuri zaidi. Second half ni kama mwalimu alienda kuwatia ndimu akamwambia, guys, tukisare hii mechi, guys, tukipoteza hii mechi shughuli yetu imeishia hapa. Kwa hiyo ni kama wachezaji wote wa Yanga walirudi, yani kama wamepakwa pilipili, unajua, yani very aggressive, afu wako determined, yani muda wote wanautaka mpira, na pale ndo nimeanza kumuona Stephane Aziz Ki zile killer pass, yani jinsi ambavyo alikuwa anapiga pasi za mauaji, na ni kwa sababu Ramovic leo ametuonesha kwamba anaweza kuunlock TP Mazembe kwa vertical passes, kwa maana ya pasi za wima, yani pasi zilikuwa zinapigwa hivi, yani pasi sio za pembeni, sio za pembeni wala sio back pass, pasi za wima hizi. Ulikuwa unamuona Aucho anapiga kama rula, unamuona Azizi anapiga kama rula, Pacome anapiga. Ni pasi ambazo zimefanya kitu kikubwa sana mpaka Yanga wamepata matokeo. So brilliant performance kwa Stephane Aziz Ki. Second half was brilliant mpaka anatolewa uwanjani anaingia Kennedy Musonda. I think wananchi wanamhitaji Azizi huyu wa second half kwa sababu mechi bado ni nyingi sana, lakini pia ugumu wa mashindano tayari unaonekana, so unahitaji wachezaji wako muhimu na wale ambao tunasema wana experience waweze kuonesha Vitu vyao kama hivi ambavyo wameonyesha, au sio? Lakini Khalid Aucho, my friend, my friend, my friend, Khalid Aucho, Khalid Aucho, Khalid Aucho. Mimi nakwambia ukitaka kuiona Yanga ina struggle, basi Khalid Aucho a struggle. Khalid Aucho pressing yake anayoifanya, yani ile gusa achia twende kwao, kwa sababu Yanga hawahitaji pasi 10 kufika kwenye lango lako, wanahitaji pasi 4, na ili wapate mipira ni turnover. Tazama goli la tatu la Clement Mzize ni turnover. Khalid Aucho pressing aliyoifanya katikati ya uwanja baada ya mpira kuibwa, pigwa 1 2 3, watu wamefika. Kuna shambulizi jingine pia Duba alikuwa anaelekea kufunga, ni pressing ya Khalid Aucho. Njoo rejea assist ambayo ameiweka kwa Stephane Aziz Ki. Brilliant kweli kweli, yani brilliant, brilliant, brilliant. So ni mtu ambaye mimi amenifurahisha sana kwenye midfield leo, na baada ya yeye kutoka kipindi cha pili ni kama Yanga waka struggle sasa. Yani una defend vipi dhidi ya TP Mazembe? Ni kama TP Mazembe wakawa wanakuja wanagongesha miamba tu, yani mtu anakosa tu na golikipa. Yani da sema Khalid Aucho bwana, wananchi mtamisi sana, na sijajua replacement yake itakuwa vipi, lakini mnahitaji replacement ya Khalid Aucho kwa sababu umri umesogea na injury sasa hivi zinamsumbua sana, lakini I don't know kama Yanga wanahitaji kupata replacement ya Khalid Aucho, wanatakiwa kutumia scouting ya hali ya juu, lakini pia pesa kubwa sana ili kupata mtu wa maana, au sio? So okay, Mwijaku mzee wa maokoto, nimekuona, najua umeumia sana kwa sababu wewe ni mnyama Simba, Simba, Simba kweli kweli, Simba wa kutupwa, lakini ndo kama hivyo. Kesho Mwijaku una game na Sfaxien away. I'm sure mnyama kesho naye atarejea na ushindi kwa sababu Sfaxien wanajitafuta, hawana matokeo mazuri kwenye mechi 5 zilizopita. Tutakuja kuzungumzia game yao, lakini Mwijaku kesho unashinda. Chukua maneno yangu, kesho mnyama anashinda 2-1. Mnyama kesho anashinda 2-1. Mimi nakwambia Fadlu akichanga vizuri karata zake. Mwijaku anasema nimeumia mno, kesho Simba anashinda 2. Ya, mule mule Mwijaku Maokoto. Uko sahihi kabisa mzee wangu. Na nakuja kwenye birthday yako, au sio? Nakuja kupiga ubwabwa. Nakuja kupiga ubweche. Bana, huyu anasema mimi na imani anafungwa. Sasa wewe umeshinda leo, unataka kesho mnyama asishinde? Acha roho mbaya bana. Hili jambo la kinchi. Wanasema Ansi niite na mimi pia nakubali sana. Anaitwa Naifat Hamisi Ali, asante sana. Mwijaku, kesho tuko pamoja kaka.